To kũrĩ ataũrũ nĩ mahenanagia biũ matarĩ na itherũ. Miujiza ya uongo part 4 nĩguo ĩretwo ya Suleiman Mazinge.
Alafu sio huyu peke yake, mchungaji Ezekieli na yeye nafikiri katika ile kucheza cheza na yeye naye akagundulika na yeye. Tizama video yake hii, nayo ilipatikana katika mtandao, naye drama pia, mpango mzima. Mi sioni kama Ezekiel kuna kitu kipi ambacho ametuletea, yale yale ambayo yalikuwa akidaiwa na makasisi waliopita, na yeye anatembea juu ya hayo hayo. Ndugu yangu huyu, mimi namnasihi Ezekiel, mimi nampenda. Kwanza ni Mkenya mwenzangu, alafu pili ni mhubiri wa dini, namnasihi, nampa nasaha kwamba Ezekiel huyu kijana kutoka Ikulu kidogo.
Tenje mũti.
Huyu watu unajua kwamba mimi nilitoa testimony ya uongo nikiongea naye hivi live, nikamwambia Pastor Ezekiel, hiyo unajua kwamba tulielewana unipe 100,000, hamjawahi nipa, ukaniambia mko busy, mko busy, mko busy. Nikaamua kuachana na hizo pesa, nikaanza biashara yangu. Hao watu ndio walikuwa wananitumia pesa, walikuwa ni watu wako ambao walikuja kukufa, na mimi nilikuwa nia ya msaada. Hakuna mwenye mahali ambayo nilikuwa natoa hizi maji zako.
Amen.
My name is Anderson Odhiambo. Niko na testimony.
Ya uongo.
Sasa ulikuwa upendi station yangu.
Nilikuwa sipendi station yako na jicho pia nilikuwa hiyo ambayo alikuwa amepiga ilikuwa haionekani. Lakini hiyo siku uliongea kwa TV ukasema kama wenzako wanatoka, niliona kwamba wengine wanatoka huko side za kwetu huku Kisumu, mimi ni Mjaluo, wengine wanatoka Homa Bay na wanapata uponyaji, mbona si mimi? Monday na hata jicho sahii nashukuru, ilikuwa haioni kabisa, lakini inaonekana. Naweza kuonyesha picha katika hizo vile ilikuwa inanisumbua nikikula kitu ngumu. Hiyo ndio picha ambayo vile ilikuwa nikikula chochote ngumu ilikuwa ina bleed hiyo, kwa sababu daktari alisema hiyo jicho lako hata upeleke wapi haitaonekana.
Mũraririkana video ĩno?
Lakini vile nilipofika pale nikaingia kwa hii kanisa, niliingia ni kama nimeingia kwa nchi nyingine, macho ikarudi sawa, ikawa hii ilikuwa nauma imepungua kabisa.
Nĩguo athĩni mahũrire hĩ.
Wewe ni wewe. Si unaona vile amepona sasa hivi?
Nimepona, nashukuru.
Hata huwezi amini.
Arĩirwo 100,000.
Daktari alisema
Hii jicho hakuna vile tunaweza kusaidia, kwa sababu mwenye alikupiga ilikatika katika karibu na lens, na lens waga ikiguzwa hakuna binadamu yoyote anaweza akatengeneza.
Jina naitwa Anderson Odhiambo Okelo. Mimi ni mkaji wa Ukunda, Kwale County. Kuna siku nikapitia nikafikia katika video fulani ya utapeli kwa jina la Mungu. Nilivyoyaona na yale ambayo nilikuwa nikifuatilia pale kwa katika TV ya New Life Prayer Center ilinisababisha nikakuwa na nia na mimi naye kutaka kujua yale ambayo yanafanyika katika pale kule New Life. Nilitoka moja kwa moja mpaka tukafika Majaoni, New Life Majaoni.
Majaoni nĩ chance kũrĩa akoragwo.
Nilipofika Majaoni nikapata kwamba kuna watu wengi waliokuwa wanafika maeneo yale, na kuna watu wengi waliokuwa wanafika wakiwa ni wagonjwa, wengine katika hali ambaye ya maututi, maututi, na kuna wengine pia wako wanapata wanakufa kupita pale.
Mhm.
So nilivyokuwa pale, hiyo siku niliyofika ndio siku ambayo watu wanane walipata kufa katika ndani ya kanisa, ambayo mimi nilikuwa moja wa wenye lala katika kanisa hiyo hiyo siku. Ikabidi msimamizi wa New Life ambaye ni Pastor Ezekiel akatoa amri kwamba kuanzia leo hakutakuwa na mmoja wa kulala katika maeneo yale katika ndani ya kanisa. Ndio watu wakatolewa nje. Jioni yake mimi nilikuwa nilipofika pale, ikabidi sasa mimi sikuwa na mahali pa kulala, nikatoka, tukatoka watu wote waliokuwa wamefika pale. Kulikuwa na wengine walikuwa na uwezo wa kuchukua nyumba, kulikuwa na wengine ambao hawana uwezo wa kuchukua nyumba, ambayo wengi wao walikuwa hawana uwezo wa kuchukua nyumba na wengine walikuwa ni wagonjwa.
Lodging rĩu.
Wakatolewa nje. Tulivyokuwa tuko pale nje, geti kafungwa. Kuna wengine pia watatu wakawa wamepoteza maisha yao pale katika pale nje, ambayo walikuja wakachukuliwa na polisi, gari ya polisi kuwapeleka kwa mochari.
Nilikuwa naendelea pale ndio nikaona nikaanza kujiuliza maswali kama kweli watu wanasema watu wanapona, watu yale yote ambayo nilikuwa nikiyaona nikiwa nyumbani na hata yale yote ambayo naona nikifika pale, nilikuta ni mambo mawili tofauti.
Nĩ gũkuaga andũ tondũ angĩ mokaga marĩ arwaru.
So nilivyoanza nikafuata jamaa mwingine ambaye alikuwa ni Asha pale ndani, alikuwa anaitwa Ezekiel, kwa sasa hii ni marehemu. Alikuwa pale katika anahudumu katika pale New Life. Nikamuuliza, bana, mimi naye niko na picha, kuna ka story nilikuwa nayo, kuna kitu ilinifanya jicho nikiwa katika maeneo ya Ukunda, nilikuwa nafanya kazi Bitibari, ndio nikakutana na jamaa mwingine ambaye alinipiga jicho, kawa nikaenda hospitali, nikaenda kwa Life Center mpaka nikatibiwa hali yangu ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni 2019, 2019. So ilivyo hiyo 2019, 2020 hapo, kwa sababu ilikuwa ni December. So hiyo kitu ikakuja kwenda kwa Pastor Ezekiel, nilienda kwa mwezi wa 11 2021 ambaye ndio nilienda hapo. Sasa kuanza hapo ndio nikakaa hapo hiyo mwezi wa 11, mwezi 12 ambaye nilitoka February, nilitoka February 2022 ndio nilitoka pale kwa Pastor Ezekiel. Nilienda na gari nikiwa naenda kwa nia ya kujua kwamba ni nini haswa kinachofanyika pale ndani, na ndivyoenda pale katika ile story yangu, nilikuwa na jicho, ilikuwa kuna jamaa alikuwa amenipiga jicho, nikaenda pale kwa Lay Center nikatibiwa, jicho ikarudi sawa, ikawa nilikuwa nimepona, lakini bado nilikuwa nimebaki na hiyo kapicha katika Facebook. So nilivyo download hiyo picha, nikawa naenda nayo pale kwenda kuweka pale, kwenda kutafuta kujua kwamba haya yote inayofanyika ni ya kweli ama ni ya urongo. Ndio nikafuata jamaa mwingine anaitwa Ezekiel ambaye alikuwa ni mhudumu pale kama Asha. So nilivyomfuata nikamuuliza, niko na hii picha na nilikuwa ningependa sana na mimi naye pia kutafuta nini maisha, na hii picha nikitoa testimony pale ndani naweza nikapata pesa.
Ĩ, mbeca.
Akaniambia hii picha, na ni vile nimuelezea ile story vile ilikuwa. Akaniambia ukienda pale utafanyiwa interview na baada ya interview mtaelewana, na wewe usikubali wakupee chini ya 100,000. Akaniambia nenda pale, nitaenda kuongea na Maraga. Kuna pasta yuko hapo ndani anaitwa Maraga ambaye alikuwa ndio karibu sana na Ezekiel. So nilivyo aliongelesha, tumeongea hivyo, tukaenda kwa huyo Maraga. Alivyo Maraga alivyo pia kuangalia ile picha akasema hii inaweza kuwa nini inaweza fanya kazi. Ilikuwa ni Jumapili hiyo wakati. So Monday nikaambiwa kwamba nitaingia wapi kwa interview. Sasa nilivyoingia kwa interview pale Majaoni Prayer Center, hii kanisa, mlango ya kanisa iko huku, hii ofisi iko pande hii. Alivyoingia pale nikaanza kuhojiwa, tukaanza kuelewana na kuongea, kumwambia yale ambaye na niko nayo. Akanambia hii kulingana na wale watu watavuta, kulingana na wale watu ambaye wataona hii picha wataifuatilia, ukiongea vizuri ndo nitakulipa, lakini hiyo laki nitakulipa hata zaidi ya hiyo laki. Ikawa ile maelewano, mimi kwangu mimi nilikuwa nimwambia nini, 100,000. So nilivyofika siku ya Monday ndo hiyo ilikuwa ni interview. Tuesday ikawa ni siku ya ibada. Siku ya ibada ilivyoingia pale, tukaenda tukafanya hiyo testimony, nikaenda nikafanya nini, nikatoa ile ushuhuda kwamba vile niliingia hapo katika hiyo kanisa na nilivyoingia katika hiyo kanisa niliingia katika dunia nyingine na nikapona na watu wakapiga makofi. So nilipokuwa naongea, tukawa tunawajana na Ezekiel live, nikamaliza hiyo interview. Baada ya hiyo interview ikawa ilikuwa ni jioni yake, niende nikalipwe. Nilivyofuata Maraga, Maraga kaniambia wewe sasa fanya hivi, wewe kuwa mtendakazi hapa ndani, ili ukiendelea mzee bado yuko busy, akiwa tayari atakupa ile nini, ile pesa. Nilisubiri hiyo pesa sikuwahi pata. Nilivyokuwa namuuliza hakuna mwenye anataka.
Ndaimire rĩhĩtwo mbeca icio. Rĩu atũrire hau endagia maĩ hau nja, akagũraga maĩ make. Rĩkĩo aiguire akĩambĩrĩria akiuga endagia maĩ, andũ mamũĩ akĩmagũrĩra maĩ, andũ a mbara akamatũmĩra, tondũ arĩa mũrathiĩ kũrarĩrĩra rĩ, nĩ mũrakora mwanake ũikaraga kũu o ũguo agakũria ũngĩenda rĩ, kwanyu nĩ kũndigĩra namba, reke ngũtigĩre namba, wenda maĩ ngagũtũmĩra, ngagũra gũkũ ngagũtũmĩra. Rĩu agũraga nginya make akĩendagia, tondũ nĩakĩmenyire na maĩ no kũgũrwo no kwĩ nĩ fake, maũndũ mothe gũkũ nĩ fake. Nĩũĩ kĩbidi nake endagia maĩ akakũgũrĩra maĩ ma kĩbaũ agagũcipĩra, ũkagũra 500 cuba ya maĩ ma kĩbaũ, Ĩrenda maĩ. So anyway, nĩ arĩtie video-inĩ ĩngĩ, nĩ ndamũĩ, nĩ ndĩmũĩ mwanake ũyũ atũrĩte atarĩirie ndeto ici, ndacihũra nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ. Ezekiel nĩ mũkora ũyũ erirwo akahenania nĩ hĩndĩ ararorire ritho na rĩahonera gwake, naguo rĩahoneire thibitarĩ. Nĩ onanagia nginya marĩciti ma kũrĩa athondekeirwo ritho. Kware center. Kware medical center thibitarĩ. Ezekiel nake akĩheana andũ matũrĩte ũguo, andũ me wĩra. Ndamwĩra andũ me wĩra, mũkanyita andũ me wĩra wothe ũkoragwo ũrĩ ũgũrũki na maheni matheri ma ahunjia, nĩgetha kanitha ici no irũgamirio, otherwise gũtirĩ ũndũ